Majina yangu ni Stephen Chacha Tai, naishi sehemu za Ngong, Kajiado County. Nimeoa, niko na mke mmoja na familia kubwa kupitia kwa huyo mama. Kwa hivyo mimi ni mzee na ni babu. Kuna mzee mmoja wa Kikikuyu alisema, naye ni marehemu Michuki, alituambia kwamba mzee akiwa amekalia kiti huwa anaona maili ndefu sana. Anaweza kuwa ameketi chini amekalia kiti, lakini kitu kilicho juu ya miti anakiona. Na mimi pana jambo nimeona hapa, nataka tushare na nyinyi. Umeng'ang'ana, umeng'ang'ana, umeng'ang'ana na watoto wako, umeng'ang'ana sana sana sana, umeng'ang'ana, umewalea kwa shida, umewalea kwa vibarua, umewalea kwa kufulia watu nguo kama ni mjane, umelea watoto wako na njia ngumu. Lakini ukawa ukijua shetani yako, shetani naye hapendi kuona watu ambao wanajikakamua, hata hawataka kuangusha mtu. Shetani huwa anataka kukuangusha. Sasa mzazi mwenzangu, umeng'ang'ana na mtoto, umeng'ang'ana na yeye, umemsomesha primary, umeenda secondary, ameenda college. Hakuna mtu awaye yote amewahi kuja kukuambia mama au ndugu, pesa ndizo hizi, sukume mtoto wako aendelee mbele na masomo. Ama umeng'ang'ana na ndugu yako. Kuna wengi wamesaidiwa na mandugu na majirani na maanti na maanko ili mtoto asome. Majirani zako wengine hawajapata hata kuja hata kukuambia mama, chukua hii shilingi 10 ama 20, nunulia mtoto huyu nguo ama mnunulie ama sabuni ya kuoga. Sasa itakuwaje wewe umeng'ang'ana hivyo vyote, siku ya kufuzu ama graduation unaita kijiji kizima, unaita watu wenu wote, unaita mpaka maadui na marafiki, hata wanakuja kusherehekea mtoto wako. Dada, ndugu, baba, mzee mwenzangu, unafikiria ni watu wote wanakupenda? Sio watu wote wanakupenda. Nimekuambia hapa awali ya kwamba shetani huwa anakuja kung'oa kilichopandwa. Wewe unaita watu hata wale wasiokutakia mema kuja kusherehekea mtoto wako, ati sasa amepita, sasa tufanye nini? Unamkuta huyo mtoto amesalimiwa na wachawi, amesalimiwa na wale ambao wabaya, wapanda mbegu mbaya, hata madevil worship wako hapo. Unaletea mtoto wako laana, shida, anaanza kumangamanga kwa maofisi na hizo certificate. Nani mwenye chanzo hicho? Ni wewe mzazi. Vile uling'ang'ana na mtoto wako, ng'ang'ana na yeye hata siku ya graduation. Ng'ang'ana na yeye. Enda pale kwa shule, peleka mtoto wako, tokeni huko, pigwa picha, kuja nyumbani, kula ile chakula mnakula ya kawaida. Achilia mtoto wako aende akatafute kazi, na umuombee, umwambie piga magoti hapa kama baba ama mama. Lakini hii mambo ya kusanya watu wenu, marafiki, unaitia mtoto wako wachawi wa kumtesa na kumfunga. Ni wangapi tumeona hapo kwa kijiji, mtoto amesoma mpaka is a full doctor, lakini mtoto anamalizia kubebea wale wamama wanapika chang'aa hapo maji na kuwapasulia kuni hapo. Ati hiyo ndio kazi uliyofanya kumsomesha miaka 16 ama 18 ama 20. Sherekea sherehe ya mtoto wako wewe na familia yako. Full stop. Mambo ingine achana nayo. Mambo ingine achana nayo, kwa sababu wewe unaletea mtoto wako shida. Wachawi wako pale, Wasiopenda maendeleo wako pale, eh? Wanaokutafuta wako pale, wanasema hebu tuone vile kata tuliingia sasa, tutaona kule kataenda. Na kama wewe si wa maombi, basi ndugu yangu ama dada yangu, umemaliza mwanao, hata umemaliza future yake na future yako. Enda pale mwenyewe, chukua mtoto wako, nenda pale, maliza sherehe yake, rudi nyumbani, kula ugali zenu ama omena yenu, mtoto aenda akajitafutie, na Mungu atamfungulia njia. Wacha kuitia watoto wako wachawi na watu wasiopenda mema. Na kwa hayo machache, Mungu akubariki. Hebu nenda usome mstari wa 7, mlango wa 7 ama mlango wa 6. Anza hapo mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7 ama wa 8. Nakwambia nini? Mungu anasema unapotoa sadaka yako usipige panda kama wanafiki, na wala mkono wako wa kushoto au kuume usijue ulichoshika mkono mwingine. Kwa nini wewe uanze kuonyesha watu yale Mungu amekutendea na Mungu amesema tufanye kwa siri? Asante sana, sitaki kukuchosha. Mungu na akubariki, lakini shika hiyo. Mtoto ni wako, muombee, mfungue aende akatafute kazi. Asante sana.